Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu.
Ameuliza, ni lini serikali itatatua mgogoro wa mipaka kati ya vijiji vya Mwanholo na Nyanze dhidi ya mwekezaji na mchimbaji madini Eli Hilal wilayani Kishapu? Swali hili bado liko TAMISEMI na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anajibu.
Tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nyangindu Boniface Butondo, mbunge wa jimbo la Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mgogoro wa mipaka kati ya vijiji vya Mwanholo na Nyanze dhidi ya mwekezaji na mchimbaji wa madini aitwaye Eli Hilal wilayani Kishapu unaohusisha eneo lenye ukubwa wa hekta 2872.4. Eneo hilo awali lilikuwa linamilikiwa na mgodi wa Williamson Diamond Limited kabla kugawiwa kwa mchimbaji Eli Hilal ambaye alimilikishwa na serikali. Baadhi ya wanakijiji wa Mwanholo na Nyanze hawaitambui mipaka ya eneo la mwekezaji wa uchimbaji wa madini na wengine wanalalamikia maeneo yao kutwaliwa na mwekezaji wa uchimbaji bila kulipa fidia. Mheshimiwa Spika, mwezi Februari 2021, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga iliunda timu ya wataalamu kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mgogoro huo. Timu iliyoundwa imewasilisha taarifa yake na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga inaendelea kuifanyia kazi taarifa iliyowasilishwa ili kubaini masuala yanayoweza kushughulikiwa na mkoa na yale yanayohitaji uamuzi wa ngazi za juu. Serikali kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga itashirikiana na wananchi na wadau wote muhimu katika kutatua mgogoro huu na kuhakikisha haki inatendeka. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Mheshimiwa mbunge wa Kishapu, swali la nyongeza.
Na nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Katika majibu haya inaonyesha kwamba maelekezo katika ofisi ya mkuu wa mkoa yametolewa tangu mwezi Februari. Lakini unaweza ukaona ni miezi takribani 4, lakini hakuna hatua ya majibu ama ya utekelezaji juu ya swala hili la mgogoro. Je, serikali iko tayari kuhakikisha kwamba inaweka msukumo wa haraka ili mradi utatuzi wa mgogoro huu uweze kufanyika haraka na wananchi waendelee na majukumu yao kama kawaida? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuambatana na mimi ili kwa pamoja tuweze kuenda kuona maeneo ya mipaka na kuona njia bora ya kuweza kutatua tatizo hili kwa haraka? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nyangindu Boniface Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimhakikishie kwamba mwezi Februari ni kipindi ambacho kamati maalum ya wataalamu ilipoundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kufanya tathmini na kuangalia chanzo, lakini pia kupendekeza njia mwafaka za kwenda kutatua changamoto ya mgogoro kati ya vijiji viwili lakini na mwekezaji. Na walipewa miezi mitatu, wameshakamilisha mwezi Mei mwaka huu. Kwa hivyo hivi sasa ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga ipo katika hatua za kufanya tathmini na kutoa maelekezo ambayo yatakuwa yanaleta tija katika mgogoro huu. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba serikali imelichukulia kwa uzito sana swala hili na inalipeleka kwa haraka iwezekanavyo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, serikali kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI na mimi niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge mpaka kule jimboni Kishapu ili tuweze kuona maeneo hayo, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi uliopo tuweze kupata suluhu ya mgogoro huo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Manya, hili pia la 380 linawahusu, ni vizuri mkalifuatilia pia. Swali 380 la watu wa Kishapu. Tunaenda mawasiliano.